Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari wapendwa, rafiki, ndugu, jamaa, mmekuwa mkitufuatilia kuanzia tulipoanza masomo yetu na leo tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tuko na somo namba 113B lenye kichwa Yesu Mungu wa Agano la Kale. Tunawakaribisha tena, kama hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata masomo yetu na mwendelezo wa masomo yetu tutakaokuwa tukiendelea kutoa. Wale ambao mmekuwa mkiangalia masomo yetu kwa muda sasa, tunatoa wito kwa ajili ya ubatizo. Wale ambao mmeanza leo, tunatoa wito wa kutufuatilia hatua kwa hatua, step by step, mpaka upate kuelewa na wewe upate kubatizwa katika jina lake Yesu. Na kama utatuelewa tutakapokuwa tumefikia mwisho wa somo letu hili, tunatoa wito pia wa ubatizo. Njoo ubatizo kwa jina lake Yesu, upate ondoleo la dhambi, upate kupokea Roho Mtakatifu. Tunakualika, naamini umekuwa ukibarikiwa siku zote katika masomo yetu yote ambayo umekuwa ukiangalia. Naamini na hili nalo utabarikiwa. Karibu tuwe pamoja kuanzia pale tunapoanza somo letu la leo mpaka pale tutakapoishia. Mwenyekiti wako wa leo ni mimi Joseph Erasto, atakayetuletea somo ni Pastor Paul Tula. Ni somo namba 113B, Yesu Mungu wa Agano la Kale. Tunapoenda kuomba na kualika na wewe omba pamoja nasi, piga magoti pamoja nasi, tujikabidhi mbele za Mungu. Na atakayetusogeza mbele za Mungu ni Pastor Paul Tula, na ndiye pia atakayetuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante.
Naam.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Jioni hii tunaendelea kujifunza juu ya kafara ya mwanao aliyoifanya, yaani ya kuzaliwa katika sura nyingine, kubadilika kutoka lile umbo alilokuwa nalo na kuja mpaka kuwa mwanadamu kama sisi, na kwamba hiyo peke yake ni kafara ambayo ililipa deni. Bwana, tunaomba ukazidi kutubidisha ili tukazijue hizi kweli za milele na tukaweze kukoma kabisa kabisa kutenda dhambi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 113B tulikuwa tunaangalia A, leo ni B. Yesu Mungu wa Agano la Kale. Nisomee fungu la maandiko na ni lile Kutoka 25 mstari wa 8 hadi wa 9.
Anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Hema ya kukutania ya jangwani.
Tunapoingia katika ua wa nje wa hema ya kukutania kutoka mashariki, vitu vya kwanza ambavyo tunaviona ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Kinachofuata kati ya madhabahu na mlango kuelekea kwenye chumba cha kwanza cha hema ya kukutania, yaani sehemu iliyounganishwa ya hema ya kukutania, iliwakilisha patakatifu pa mbinguni. Tunakuta birika limejazwa kwa maji. Si ndio ubatizo?
Naam.
Tunapoingia katika chumba cha kwanza cha hema ya kukutania, tunaona samani za aina tatu, yaani meza ya mikate ya uonyesho, madhabahu ya uvumba na kinara cha taa ya dhahabu yenye matawi saba. Wakati tunapoingia chumba cha pili, yaani patakatifu pa patakatifu, tunakuta sanduku la agano pamoja na kiti chake cha rehema na makerubi wa mawili, mnasikia, ya dhahabu yakiwa na mabawa yaliyoinuliwa juu ya utukufu wa Shekina au uwepo halisi wa Mungu, yaani kiti cha enzi cha Mungu kama utataka.
Naam.
Vitu vyote hivi humwakilisha Kristo, kafara yake na kuhudumu kwake kwa niaba ya mwanadamu aliyeanguka. Vitu viwili vya kwanza, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na birika, vilikuwepo katika ua wa nje wa hema ya kukutania na viliwakilisha kafara ya Kristo kama mwana kondoo wa Mungu hapa duniani. Namba moja, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Yaani ndio tunaanza nini? Tunaanza, yani hapa tunaanza kama utambulisho utangulizi wa somo la nini? Somo la hema takatifu.
Naam.
Naambia usome kitabu cha Andreasen za Sanctuary au cha nini? Cha Haskell, anachosema kwamba The Sanctuary and its Shadow. Namba moja, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Madhabahu na hali kadhalika kafara vilimwakilisha Kristo, si ndio?
Naam.
Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ilikuwa madhabahu ya upatanisho ya siku zote. Unaweza kuangalia hiyo katika Hesabu 29 mstari wa 11 na Waebrania 10 mstari wa 33. Kila asubuhi na jioni mwana-kondoo alitolewa kafara na kuteketezwa juu ya madhabahu hii. Madhabahu iliwakilisha msalaba wa Kristo ambao juu yake alitolewa kama kafara kwa ajili ya upatanisho wa jamii ya wanadamu. Unaweza kuangalia katika Waebrania 10 mstari wa 10 na Waefeso 5 mstari wa 2. Madhabahu hii imehusishwa kwa karibu pamoja na madhabahu ya uvumba iliyokuwa katika chumba cha kwanza cha hema ya kukutania, ambacho kilikuwa madhabahu ya maombezi ya daima. Madhabahu na kafara huwakilisha Kristo. Namba 2, birika, si ndio?
Naam.
Likiwa kati ya madhabahu, yani msalaba, na chumba cha kwanza cha hema ya kukutania, lango la mbinguni, huwakilisha kaburi la Kristo na pia ni kiwakilishi cha maji ya ubatizo ambamo tunazikwa pamoja na Kristo. Birika lilikuwa pia ni sehemu ambapo makuhani walitakiwa kuosha uchafu wowote wa vumbi au uchafu kutoka katika mikono yao na miguu katika maandalizi ya kufanya matoleo au katika kuingia mbele za Mungu. Yesu aliosha miguu ya mitume na kutuachia sisi kielelezo kufanya vile vile. Yesu alisema, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Yohana 13 mstari wa 8. Ni damu ya Yesu ambayo inatusafisha sisi mara tunapomkubali yeye kama kafara yetu na mbadala. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Yohana wa kwanza 1:7. Birika humwakilisha Kristo anayetakasa. Tunapoingia katika hema ya kukutania yenyewe tunakuta idadi ya fanicha na vyombo.
Namba 1, meza ya mikate ya uonyesho.
Naam.
Upande wa kaskazini wa chumba cha kwanza tunakuta meza ya mikate ya uonyesho ambayo ilikuwa na mikate 12. Hii mikate iliyokwa upya kila Sabato. Mkate kutoka Sabato iliyopita uliliwa na makuhani siku ya Sabato baada ya kuwa imerudishiwa mahali pake au kuweka tena mikate mipya. Meza ya mikate ya uonyesho ilimwakilisha Kristo na utunzaji wake wa makabila 12 ya Israeli, ambayo ni kiwakilishi cha wale wote wanaomkubali Yesu kama Masihi wao. Angalia katika Mathayo 19 mstari wa 28 na Luka 22 mstari wa 28 hadi 30, Yakobo 1:1 na Ufunuo 21 mstari wa 12. Yesu alisema, hebu nisomee Yohana 6:51 hapo.
Naam, ni Yohana
6 mstari wa 51.
anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Yesu ni neno, yani ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Na Yesu anaeleza katika Yohana 6:63 katika kujibu mfadhaiko wa mitume kuhusiana na kauli ya Kristo kwamba Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaweza kuangalia katika Stephen Haskell anafupisha ukweli huu katika njia hii: neno lake Kristo ni mkate wa kweli ambao tunatakiwa kuula. Haskell ukurasa wa 57. Meza ya mikate ya uonyesho humwakilisha Kristo. Namba 2, madhabahu ya uvumba. Uvumba juu ya madhabahu hii ulikuwa daima unateketea na huwakilisha maombi ya watu wa Mungu ambayo yanapanda juu mbele yake Kristo daima. Huwakilisha maombezi ya daima ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Makuhani waliweka upya uvumba kila asubuhi na jioni, wakati wa sadaka ya asubuhi na sadaka ya jioni. Madhabahu ya uvumba kwa namna hiyo imeunganishwa moja kwa moja na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kafara ya Kristo. Akifafanua juu ya madhabahu hizi na hasa madhabahu ya uvumba, Ellen White anaeleza. Nasikia?
Naam.
Nisomea kanukuu kafupi.
Naam, kanukuu kutoka kwenye Ye Shall Receive Power, ukurasa ni 178, anasema madhabahu ya kweli ni Kristo na moto wa kweli ni Roho Mtakatifu.
Umesikia hapo? Pia anaeleza hakuna kafara ingepata kukubalika kwa Mungu ambayo haikuwa imewekwa chumvi au kukolezwa kwa moto wa Mungu ambao uliwakilisha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu yaliyokuwa yamefunguliwa kupitia Yesu Kristo pekee. Review and Herald, Machi 25, 1875, aya ya kwanza. Kama moto wa Mungu uliwakilisha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu ambayo yalifunguliwa kupitia kwa Yesu Kristo pekee. Na tunakumbuka kwamba Yesu ni daraja pekee la mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu kulingana na Steps to Christ kurasa wa 19 ya pili, na kwamba Kristo alikuwa ni daraja ambalo kupitia hilo angeweza kumwaga upendo wake usio na kipimo kwa ulimwengu ulioanguka. Steps to Christ ukurasa wa 13 aya ya pili. Angalia pia Luka 10:22 anaposema, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Basi tunalazimika kuhitimisha kama moto wa kweli ni Roho Mtakatifu na huwakilisha mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu yakiwa yamefunguliwa kupitia kwa Kristo pekee, kwamba Roho Mtakatifu lazima awe kwa karibu amehusiana na Yesu Kristo na sio mtu tofauti aliyeelezwa. Kumbuka kwamba mwanadamu Yesu Kristo sasa akiwa mkono wa kuume wa Baba akifanya maombezi kwa ajili yetu sisi, hawezi kuwa katika sehemu zote mara moja. Yeye hayuko kila mahali Katika umbo lake la analizaliwa katika sura nyingine, lakini umbo la roho wake linaweza kuwa kila mahali na kufanya kafara yake ithibitike katika dunia na katika mwanadamu, na kazi ambayo Kristo anaifanya mbinguni. Nisomee Faith I Live By ukurasa wa 152.
Anasema Roho angetolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Imetoka kwenye The Faith I Live By ni ukurasa wa 52.
Haya, nisomee tena na hiyo nukuu nyingine ndefu kutoka katika Signs of the Times August 22, 1892 aya ya 5. Uisome kwa nguvu kabisa, angalau wasikilizaji waweze kuona nini tunachokiongea.
Anasema Yesu ni kafara yetu ya upatanisho. Hatuwezi kufanya upatanisho kwa ajili yetu wenyewe, lakini kwa imani tunaweza kukubali upatanisho ambao umeufanywa. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Ni kwa heshima na damu hii ya thamani ndipo roho iliyojeruhiwa na dhambi inaweza kurejeshwa katika ukamilifu. Wakati ambapo unapeleka maombi kwa Mungu, Roho Mtakatifu hutumia ahadi za uaminifu za Mungu kwa moyo wako. Katika vipindi vya fadhaa, wakati shetani anapopendekeza mashaka na kuvunja moyo, Roho wa Bwana atainua kama kiwango kinyume chake maneno ya uaminifu na miali ya jua la haki itapitisha nuru katika fikra zako na roho. Wakati shetani akikushinda kabisa kwa kukata tamaa, Roho Mtakatifu atakuelekeza kwenye maombezi yanayofanywa kwa ajili yako na Mwokozi aliye hai. Kristo ni manukato, uvumba mtakatifu ambao unafanya maombi yako yakubalike mbele za Baba. Imetoka kwenye The Signs of the Times, ni Signs of the Times, Agosti Agosti 22, 1892 na ni aya ya 5.
22. Nisomee na nyingine tena hapo.
Hii inatoka kwenye Testimonials for the Church Volume 8 ukurasa wa 178 ni aya ya 2, nayo inasema Kristo ni daraja linalounga kati ya Mungu na mwanadamu. Ameahidi maombezi yake binafsi. Kadri tunavyokiri mbele za Mungu shukrani zetu kwa sifa za Kristo, manukato yanatolewa kwa maombezi yetu. Kadri ambavyo tunamkaribia Mungu kupitia heshima ya sifa za mkombozi, Kristo anatuweka sisi karibu na upande wake, akituzungushia mkono wake wa kibinadamu, wakati ambapo kwa mkono wa Mungu anashikilia kiti cha enzi cha Mungu. Anaweka sifa zake kama uvumba mtamu katika chetezo kwenye mikono yetu ili kutia nguvu maombi yetu. Anaahidi kusikiliza na kujibu maombi yetu. Testimonials for the Church Volume 8 ukurasa ni 178 aya ya 2.
Uvumba wa baadaye na uvumba wenyewe humwakilisha Kristo, yaani na roho au moto wa Mungu ambao unafanya ukamilifu kile ambacho Kristo anacho na anafanya lazima kiwe roho wa Kristo, yaani lazima iwe roho ya Kristo. Namba 3, kinara cha taa chenye matawi 7. Tuko hapo kwenye nini? Tuko kwenye tunajifunza juu ya Agano la Kale, alafu tutakuja kujua kwamba kwa nini kila siku watu walikuwa wanatoa hizi dhabihu na kwa nini tarehe 22 Oktoba kuhani aliingia kwa ajili ya
Naam.
kupatanisha. Kinara cha taa chenye matawi 7. Kinara cha taa kilikuwa upande wa ukuta wa kusini wa chumba cha kwanza cha hema ya kukutania. Kilikuwa ni kinara cha taa chenye matawi 7 pamoja na mabakuli juu ya kila mkono. Mabakuli haya yalijazwa kwa mafuta ya mzeituni safi na kutoa nuru kwa ajili ya hema ya kukutania. Kama uvumba, taa ziliendelea kuwaka daima. Angalia Walawi 24 mstari wa 2.
Taa za kinara cha taa zilijazwa mafuta kila asubuhi na jioni, wakati ambapo uvumba katika chetezo uliwekwa upya wakati wa kafara ya asubuhi na jioni. Unaweza kuangalia katika Kutoka 30 mstari wa 7. Hakuna mtu yeyote isipokuwa kuhani mkuu ndiye angeweza kufanya huduma hii. Kinara cha taa ni kitu kinachoangaza sana cha thamani wakati inapokuja kwenye kumfunua Kristo na sura mbili za asili yake, yaani asili yake yanalizaliwa na asili yake ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Twende taratibu. Kwa sababu gani? Wewe unadhani kwamba Agano la Kale na Jipya, lakini mimi nakwambia Kristo nalizaliwa na Kristo nini? Roho Mtakatifu. Waadventista wa Sabato na Wakristo wengi wengi wengine kwa muda mrefu wametambua na kufahamu kwamba kinara cha taa huwakilisha Kristo. Biblia kwa wazi hufunua kwamba kinara cha taa huwakilisha Kristo na kwa kupanuka kanisa lake. Angalia Ufunuo 1:11 hadi 20. Kwa muda mrefu tumeshikilia imani na kwa usahihi ndivyo ilivyo kwamba Roho Mtakatifu anawakilishwa na mafuta yanayopatikana katika kitako cha taa cha patakatifu. Lakini hii ina maana kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi mbali na nafsi ya Kristo? Sio kama tukiangalia kwa uangalifu. Bwana alimpatia Zekaria njozi kuhusu kinara cha taa na mahali mafuta yalipotoka. Njozi inapatikana katika Zekaria sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 14. Katika njozi Zekaria aliona kitako cha taa na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zilizo juu yake na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Mistari ya pili na ya tatu. Zekaria alivutiwa na matawi mawili ya mizeituni na akauliza, "Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?" Mstari wa 4. Bwana akajibu, "Hujui vitu hivi ni nini?" Kisha akanipatia jibu la kufurahisha sana. Alisema, "Hili ndilo neno la Bwana, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi." Mstari wa 6. Kwa kutazama mara ya kwanza, hiyo haionekani kama jibu hasa, sivyo? Zekaria kwa hakika hakufahamu jibu hilo lilimaanisha nini. Katika mstari wa 12 anauliza swali tena, na Bwana alimpatia maelezo kwa ukamilifu zaidi kuhusu matawi mawili ya mizeituni ambayo yalilisha kitako cha taa kwa mafuta matakatifu. Katika mstari wa 12 tunasoma swali la kupanua zaidi la Zekaria kuhusiana na matawi mawili ya mizeituni ambayo yaliilisha taa. Hapa kuna swali halisi ambalo aliuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Kisha Bwana alijibu, hujui hivi ni nini? Hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Mistari ya 12 hadi 14. Hao wana wawili ni nini sasa wewe unajua? Wewe unajua kwamba ni Agano la Kale na Jipya, si ndio?
Naam.
Mimi nakuletea maana zaidi. Hebu nisikilize kwa makini. Katika maelezo ya pembeni mwa Biblia yako unapata tafsiri halisi ya hao wana wawili wa mafuta. Maana halisi ni wana wawili wa mafuta mapya. Ellen White anatueleza sisi. Katika njozi ya Zekaria, matawi mawili ya mizeituni ambayo yanasimama mbele za Mungu yanawakilishwa kuwa yanamwaga mafuta ya dhahabu kutoka kwake yenyewe kupitia mirija ya dhahabu kwenda katika bakuli la patakatifu. Kutoka katika hili taa za patakatifu zinalishwa ili kusudi ziweze kutoa mwanga daima na nuru inayoangaza. Kwa hiyo kutoka kwa watiwa mafuta ambao wanasimama mbele za Mungu, ukamilifu wa nuru ya Mungu na upendo na nguvu vinatolewa kwa watu wake kusudi waweze kutoa kwa wengine uzima na furaha na burudiko. Wanatakiwa kuwa mifereji ambayo kupitia hiyo Wakala wa mwanadamu na Mungu hushirikiana katika kupeleka kwa dunia habari za upendo wa Mungu. Australasian Union Conference Record, Juni 1, 1900 aya 48. Pia anatuambia sisi kwamba isipokuwa tu kama Mungu atafanya kazi kupitia matawi mawili ya mizeituni, mashahidi wake wakiwasababisha kumwaga kutoka kwao mafuta ya dhahabu kupitia katika mirija ya dhahabu kwenye bakuli la dhahabu hadi kwenye taa zinazowaka ikiwakilisha kanisa, hakuna hata mmoja atakayekuwa salama kwa muda kutoka kwa mashambulizi ya shetani. Lakini haya mafuta ya dhahabu yatahuisha Roho wa Mungu katika moyo wa mwanadamu. Kanuni ya Kikristo italetwa ambayo itakuwa kama chachu. Kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu, mawakala wa kishetani watashindwa. Review and Herald, Septemba 14, 1897 aya 6. Hawa wajumbe wa mbinguni humwaga mafuta ya dhahabu kutoka kwao wenyewe kusudi nuru iweze kutolewa kwa mtafutaji mwenye bidii kwa ajili ya ukweli. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Review and Herald, Aprili 20, 1897 aya ya 2. Sasa ninalazimika kuuliza, je, Mungu Baba alikuwa na wana wawili? Hasha! Kwa wazi anatuambia sisi kwamba Yesu ni mwana wa pekee. Nasikia?
Naam.
Nisomee Yohana 3:15.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Naam, hili ni fungu limezoeleka linapatikana katika Yohana 3:16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haya, hiyo ni Yohana 3:15. Angalia pia Yohana 3:18 na Yohana wa kwanza 4:9. Yesu kwa wazi amewakilishwa kama mti wa mzeituni, si ndio jamani?
Naam.
Angalia Hosea 14 mstari wa 4 hadi wa 7 na Warumi 11 mstari wa 17 hadi wa 18 na 22 hadi 24. Lakini Yesu anawakilishwa katika njozi ya Zekaria kama matawi mawili ya mizeituni. Kwa nini? Ninakuuliza tena, je, Mungu alikuwa na wana wawili? Katika upeo sahihi jibu ni ndiyo. Wakati Yesu alipokuwa analizaliwa kutoka kwa Baba, alizaliwa katika umbo ambalo halikujumuisha baadhi ya sifa za uungu wake, mfano kuwa kwake kila mahali. Kristo kwa dhahiri alijigawa mwenyewe ili kukamilisha kuzaliwa katika sura nyingine, kusudi aweze kutumika kama mpatanishi baina ya Mungu na mwanadamu, yaani viumbe wote wenye akili wamejumuishwa. Kwa dhahiri alikuwa nafsi mbili, moja nafsi yake analizaliwa na nyingine nafsi yake ya roho. Ni tofauti na nafsi mbili binafsi, lakini ni nafsi za nafsi ile ile, yaani zote mbili ni miti ya mizeituni, zote mbili ni Yesu Kristo. Inafurahisha. Mashahidi wawili wa Ufunuo 11:3 hadi 4 wanasemekana kuwa miti miwili ya mizeituni na vinara vya taa mbili. Katika maneno ya mwanadamu, kujaribu kutumia lugha au ufahamu wa mwanadamu juu ya hili, Kristo alikuwa kama yai tumboni mwa mwanamke ambalo linagawanyika na kuwa mapacha. Mapacha hawa wawili kutoka katika yai moja na kubeba kufanana sawa, lakini bado ni watu wawili. Ninafahamu kwamba huu sio mfanano kamili, lakini ndio mzuri kuliko yote ambao ningefikiria kueleza kile ambacho Kristo amekifanya. Mfanano huu kwa hakika hauingii au kufunika sehemu zote zinazojumuishwa katika kuzaliwa kwenye sura nyingine, lakini unatosha kutupatia picha katika ufahamu wa kile kilichotokea. Kuna sehemu mbili za asili ya Kristo ambazo ziko kazini katika mpango wa ukombozi, yani umbo lake la nalizaliwa ambalo lililipa adhabu kwa ajili ya kutenda kwetu dhambi na hutoa njia ambayo kwayo tunaweza tena kumkaribia Mungu, Na umbo la Roho ambalo humwezesha Kristo kwa hakika kuishi ndani yetu sisi, akituhuisha sisi katika sura yake na kutufanya sisi washirika wa asili ya uungu. Sehemu hizi mbili za asili ya Kristo zinahusika kiutendaji katika ukombozi wetu. Zote mbili ni muhimu sana ili kukamilisha urejeshwaji wetu katika sura ya Mungu. Zote mbili ni Kristo na zote mbili huwezesha kitako cha taa kuangaza dunia. Yesu alisema, mimi ni nuru ya ulimwengu, Yohana 9:5. Yohana anachukua pale kwenye mafuta manufaa ya hii wakati anapotangazwa kwamba Yesu ni nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, Yohana 1:9.
Naam.
Inafurahisha sana kwangu kwamba kuna matawi mawili ya mizeituni kulingana na Zekaria 4:3 na 11 na 12. Watiwa mafuta wawili kiuhalisia wana wawili wa mafuta, Zekaria 4:14, na mashahidi wawili ambao wanasema kuwa matawi mawili ya mizeituni na vinara vya taa viwili, Ufunuo 11:3-4. Katika Zekaria 4:12 wana wawili wa mafuta wanasema kuwa wanasimama karibu na Bwana wa dunia yote. Katika Ufunuo 11:3 na 4 mashahidi wawili ambao wanasema kuwa matawi mawili ya mizeituni ni vinara vya taa viwili. Wanasema kuwa wanasimama mbele ya Bwana wa nchi. Maelezo yote yanatokea ndani ya mazingira ya patakatifu. Unaweza kuangalia katika Zekaria 4:1 hadi 12 na Ufunuo 11 mstari wa kwanza hadi wa 16. Na mtu hawezi kukwepa hitimisho kwamba hawa wawili watiwa mafuta mashahidi wanasimama mbele hasa ya Mungu. Hii inanifanya kushangaa sana kama makerubi mawili yanayopatikana katika patakatifu pa patakatifu pa hema ya kukutania siyo malaika, lakini ni wawakilishi wa matawi mawili ya mizeituni, yaani vinara vya taa, mashahidi, na kwa hiyo pia kwa dhahiri ni kiwakilishi cha Kristo na asili zake mbili. Huu uwezekano unafanywa hata kuwa wa kufurahisha zaidi na wa kuwezekana wakati tunapotafakari kwamba makerubi mawili yalifanywa kutoka kwa Mungu, ambayo pia ni ishara ya Kristo. Katika hekalu la Solomoni, Solomoni alikuwa ameelekezwa kutengeneza makerubi kutoka katika ubao wa mzeituni na kuyafunika kwa dhahabu. Naweza kuangalia katika Wafalme wa Kwanza 6:23 na 28. Uhusiano kwa matawi mawili ya mizeituni sio wa kimakosa, hasa wakati unapofikiria kwamba Solomoni alitumia mkangazi, msonobari na akakia kwa sehemu zote zilizobaki za hekalu na samani. Kwa nini ubao wa mzeituni kwa ajili ya makerubi mawili? Makerubi ndio wanasimama mbele za Bwana wa dunia, yaani wanasimama katika uwepo wake hasa. Je, Kristo siye mmoja ambaye anasimama mbele za Baba na katika uwepo wake daima akiakisi utukufu wa Mungu? Je, rejea hizi zote kwa mbili, yaani matawi ya mizeituni, watiwa mafuta, mashahidi, vinara vya taa na hata makerubi mawili, zisingekuwa zinamwakilisha Kristo na asili mbili za nafsi yake? Neno la Kiebrania la kerubi kwa dhahiri hubeba maana ya sura ya kufikirika au fumbo, na kwa ujumla haitumiki kama rejea ya moja kwa moja kwa kiumbe aliyeumbwa, yaani malaika, isipokuwa kwa matumizi yake katika kumweleza Lusifa ambaye tunamjua alikuwa kiumbe aliyeumbwa au malaika. Rejea zilizo nyingi ambazo zinatumia neno hili zinaweza kuonekana kuwakilisha nafsi Kristo, ambayo sio tu katika ukaribu kabisa kwa Mungu, lakini ina uhusiano wa pekee pamoja na Mungu, yaani kutekeleza mapenzi yake kando ya wale viumbe walioumbwa. Hata kwenye matumizi yake katika rejea kwa Lusifa, neno afunikaye linaweza kumaanisha linda au kulinda. Imetumika kwenye upeo huu katika Kutoka 33:22 ambapo Bwana hufunika na kumlinda Musa kwa mkono wake. Lusifa hatimaye anaweza kufahamika kuwa Alikuwa ameumbwa kama kerubi afunikaye au malaika, na sio muhimu mmoja ambaye alisimama katika uwepo hasa wa Baba. Kumbuka kwamba Lusifa hakuruhusiwa kuingia katika mabaraza ya Mungu yaliyokaliwa na Kristo na Baba. Pia ninaamini kwamba kama Lusifa hakuwa katika uwepo wa moja kwa moja wa Baba wakati alipoanza kuasi au kufanya dhambi kiasi kwamba angekuwa ameteketezwa mara moja. Pia kutokana na kwamba kila kitu kiwacho katika hema ya kukutania kilikuwa kinamwakilisha Kristo, je, haionekani kuwa isiyowezekana kwa ghafla kuwa na viumbe walioumbwa wawili wakikaa katika patakatifu pa patakatifu pa Mungu? Eti wale makerubi wawili bwana walikuwa nani? Ni malaika?
Makerubi wawili. Hapana.
Haya, hii ni ujumbe wa kilio kikuu. Nazidi kukuinua zaidi kwamba picha uliokuwa nao ni nzuri, lakini haitoshelezi. Je, haistahili tafakari yetu? Nina shaka kwamba kuna kitu fulani kizuri kabisa katika hili lote ambalo hatujalishika bado. Ee Mungu, njia yako iko katika utakatifu au patakatifu pako. Zaburi 77 mstari wa 13. Vyovyote vile, kurejea tena kwenye kitako cha taa au kinara cha taa na mafuta, tunaweza kuona kwamba vyote viwili humwakilisha Yesu Kristo. Sawa?
Naam.
Tungesema ndiye Yesu ndiye anayefunika. Haya, namba 4, kiti cha rehema na utukufu wa Shekina. Tunavyohama kutoka katika chumba cha kwanza cha hema ya kukutania kwenda chumba cha pili, tunakuta sehemu moja tu ya samani ikiwa pale, sanduku la agano. Ndani ya sanduku tunakuta mbao mbili za mawe zikiwa na amri 10, yaani sheria ya Mungu, kanuni zinazoongoza serikali yake na mfano halisi au nakala ya tabia yake. Nafasi juu ya sanduku inarejewa kama kiti cha rehema. Kwenye kiti cha rehema tunakuta umekaa utukufu wa Shekina. Mungu ni Mungu wa haki ambaye asingebadili sheria yake ili kumpatia nafasi mwanadamu katika uasi wake. Asingemsamehe mwanadamu tu uasi wake kwa kuweka kando, nasikia, kwa kuweka kando matokeo yasiyozuilika ya uasi wa sheria yake ambayo ni mauti. Kufanya hivyo ingekuwa kuiweka kando sheria yake yenyewe, na hii isingeweza kabisa kufanya, asingeweza kabisa kufanya. Nisomea hapo Story of Redemption ukurasa wa 48 aya ya kwanza, kuna nukuu hapo nzuri.
Naam, Story of Redemption ukurasa ni 48 anasema, sheria ya Yehova, msingi wa serikali yake mbinguni na duniani, ilikuwa takatifu kama Mungu mwenyewe alivyo.
Haya, nisomee na hiyo tena nukuu nyingine ufuata kitabu hicho hicho ukurasa wa 46.
Ukurasa wa 46 aya ya pili anasema, sheria ya Mungu isingeweza kubadilika ili kukidhi mahitaji ya mwanadamu, kwani katika mpangilio wa Mungu kamwe isingepoteza nguvu yake wala kutoa sehemu ndogo sana kwa madai yake.
Haya, sheria ya Mungu isingeweza kuwekwa kando, kwani ndio msingi wa serikali yake na nakala ya tabia yake hasa. Ilikuwa pia ndio msingi wa agano la milele. Lakini mwanadamu alikuwa ameasi sheria hii na alikuwa anakabiliwa na matokeo yasiyokwepeka, yaani mauti. Na anasema nini? Naam, mauti ya milele. Ni rehema za Mungu tu ndizo zingemweka huru kutoka katika madai ya sheria yake, lakini sheria yenyewe lazima ibaki katika kazi yake. Namna gani yeye Mungu angetoa hii rehema? Aliitoa kupitia kwa nafsi ya mwana wake, yani Yesu Kristo. Yesu angelipa adhabu kwa ajili ya uasi wetu sisi na kufanya rehema ya Mungu iwezekane. Yesu angekuwa daraja la rehema ya Mungu. Yesu angekuwa kiti cha rehema cha Mungu. Sheria ya Mungu ikiwa imehifadhiwa katika sanduku ilikuwa ni sheria kuu ya haki na hukumu. Hiyo sheria ilitamka mauti kwa mtenda dhambi, lakini karibu na sheria kulikuwa na kiti cha rehema ambacho juu yake uwepo wa Mungu ulidhihirishwa, na kutoka katika hicho, kwa heshima ya upatanisho, msamaha ulitolewa kwa mdhambi aliyetubu. Hivyo katika kazi ya Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu iliashiria huduma ya patakatifu. Nisomee Zaburi 85 mstari wa 10. Hapana, nisomee nukuu ambayo inapatikana katika Patriarchs and Prophets kurasa 349 aya ya 2.
Naam, PP ukurasa ni wa 349 aya ya pili anasema, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Zaburi 85:10.
Juu ya kiti cha rehema ulikaa uwepo unaoonekana wa Mungu, yaani utukufu wa Shekina. Wengi wetu sisi tumeuona huu utukufu kama utukufu wa Baba Mungu. Je, ulikuwa huo? Yesu anaelezwa kuwa ndiye utukufu wa Mungu. Yohana 1:14, nisomee hiyo.
Yohana 1:18 anasema, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haya. Unaweza ukaangalia pia katika Mathayo 16:27, Marko 8:38, Yohana 17 mstari wa 5 na wa 24 na Ufunuo 1:6. Maana neema ya Mungu imefunuliwa ikileta wokovu kwa watu wote, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Tito 2:11 na 13. Angalia pia Petro wa kwanza 4:14 na 5:10 na Wakorinto wa pili 4:6. Yesu alikuwa ni ukamilifu halisi wa utukufu wa Mungu, akidhihirisha utukufu huo kwa jamii ya wanadamu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Petro wa kwanza 4:11, angalia pia Wafilipi 1:9 hadi 11 na 3:3. Baba ni Mungu wa mwisho, Bwana na mhukumu wa ulimwengu huu, lakini Baba ameweka vitu vyote katika mikono ya mwana wake Yesu Kristo. Wakati ambapo Baba anaweza kufikiriwa mhukumu wa jamii ya wanadamu, bado Baba ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Matendo 17:31. Angalia pia Yohana 3:35 na 13:3. Yesu ni mmoja ambaye ameteuliwa kuhukumu ulimwengu. Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Wakorinto wa kwanza 5:10. Kwa mwanadamu Yesu sio tu kafara yetu au mbadala. Yeye pia ni mtetezi wetu, yaani mtoa rehema na mhukumu wetu. Yesu ni Bwana wetu, Mwokozi wetu na Mungu wetu. Kama mwakilishi anayeonekana wa Baba, alikuwa ni Bwana Yesu ambaye alikuwa amedhihirika kati ya makerubi, akiketi kwenye kiti cha rehema na kudhihirishwa kama utukufu wa Shekina. Kristo mwenyewe alikuwa Bwana wa hekalu. Wakati ambapo angelitoka, utukufu wake ungeondoka. Yaani utukufu ule ambao mwanzo ulikuwa unaonekana katika patakatifu pa patakatifu. Kwenye kiti cha rehema kulikuwa na Shekina, banda linaloonekana la Yehova. SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1139 na manuscript namba 71 mwaka 1897. Nisomee hiyo nyingine nukuu kutoka katika Christ Object Lessons kurasa 288, na pia unaweza ukaangalia katika Testimonies for the Church Volume 6 kurasa 221 aya ya 3 na ya 4. Hebu nisomee hapo.
Naam, kutoka kwenye Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa ni 221 aya ya 3 na ya 4.
Ehe.
Na pia unaweza kuipata kwenye Christ's Object Lessons ukurasa ni 288, anasema Kristo alikuwa mwalimu wao, kama ambavyo alikuwa pamoja nao jangwani, ndivyo ambavyo bado angekuwa mwalimu wao na kiongozi. Katika hema ya kukutania na hekalu, utukufu wake ulitulia katika Shekina takatifu kwenye kiti cha rehema. Kwa niaba yao daima alidhihirisha utajiri wa upendo wake na uvumilivu.
Ni kitu cha manufaa kwamba wakati uwepo unaoonekana wa Kristo, yaani utukufu wa Shekina, ulipokuwa umetoweka kutoka katika hekalu, ulitulia kwa muda juu ya mlima wa Mizeituni. Kristo wakati ambapo angepaa kwenda mbinguni, pia alitulia kwa muda juu ya huu mlima, na akiwa na moyo wa kuonea shauku aliangalia toka chini Yerusalemu. Kama sehemu ya kupaa kwake, Yesu alichagua mahali ambapo mara nyingi palikuwa pametakaswa na uwepo wake wakati akikaa kati ya wanadamu. Sio mlima Sayuni, mahali pa mji wa Daudi, sio mlima Moria, sehemu ya hekalu pangeheshimiwa. Yesu akiwa amechoka na kuumia moyoni, alikuwa ametoka kwenda kutafuta pumziko katika mlima wa Mizeituni. Shekina takatifu katika kuondoka Kutoka katika hekalu la kwanza ilikuwa imesimama kwenye mlima wa mashariki, kana kwamba inataka kuuacha mji uliochaguliwa. Kwa hiyo Kristo alisimama juu ya mzeituni akiwa na moyo wa shauku, akiitazama kutoka chini Yerusalemu. The Desire of Ages, ukurasa 829 aya ya pili. Ellen White alifupisha hema takatifu, huduma zake na uhusiano wake na Kristo kwa uzuri katika maneno yafuatayo. Nisomea hayo maneno katika Review and Herald, Machi 2, 1886.
Anasema kafara za vivuli, vibainishi na dhabihu za muhula ule zilimwakilisha Kristo ambaye angekuwa dhabihu kamili kwa mwanadamu mdhambi. Kando ya hizi ishara za kimafumbo na vivuli vya mawingu vikieleza kwa Mwokozi, vikielekeza kwa Mwokozi atakayekuja, kulikuwa na Mwokozi aliyepo kwa Waisraeli.
Vikielekeza
Yeye ndiye ambaye akiwa amefunikwa katika nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, aliwaongoza katika safari zao. Na yeye ndiye aliyetoa maneno ya moja kwa moja kwa Musa ili kurudiwa kwa watu. Yeye ambaye alikuwa sawa na Baba katika uumbaji wa mwanadamu, alikuwa ni kamanda, mtoa sheria na kiongozi kwa watu wake wa zamani. Review and Herald, Machi 2, 1886. Aya ya pili.
aya ya pili. Na ndivyo alivyo kwetu sisi leo. Tunaambiwa kwamba ili kuhubiri Injili katika ukamilifu wake, wao, yani sisi, lazima kumleta Mwokozi sio tu kama alivyofunuliwa katika maisha yake na mafundisho, lakini kama alivyoelezwa zamani na manabii wa Agano la Kale na kama alivyoashiriwa katika huduma ya kafara. Christ Object Lessons, ukurasa 127 aya ya kwanza. Nisomee hiyo nukuu nyingine, ni ndefu kidogo, katika kitabu hicho cha Christ Object Lessons ukurasa 126 aya ya 3.
Anasema Kristo kama alivyodhihirishwa kwa wazee wa zamani, kama alivyoashiriwa katika huduma ya kafara, kama alivyoelezwa katika sheria na kama alivyofunuliwa na manabii, ni utajiri wa Agano la Kale. Kristo katika maisha yake, mauti yake na ufufuo wake, Kristo kama anavyodhihirishwa na Roho Mtakatifu ni hazina ya Agano Jipya. Mwokozi wetu, mng'ao wa utukufu wa Baba, ni wa kale na mpya pia. Ni kitabu kile kile cha Christ Object Lessons, ukurasa ni 126 aya ya 3.
Katika Agano la Kale lote tunaona Kristo akifunua tabia ya Mungu na Kristo akifunuliwa kama Mungu. Katika mambo yote yanayofungamana pamoja na hema ya kukutania, tunamwona Kristo ndiye kitovu na mmoja ambaye anawakilishwa na samani au huduma zote za hema ya kukutania. Roho ambaye anatajwa kuhusiana na mengi ya mambo haya, yaani mikate ya uonyesho, uvumba, kinara cha taa na utukufu wa Shekina, daima vimetajwa katika mshikamano usiotengana pamoja na Kristo. Hii ni kwa sababu ni roho ya Kristo na sio nafsi ambayo sio Kristo. Hii itakuwa wazi sana wakati tutakapochunguza hili kwa kikamilifu zaidi katika sura juu ya Roho Mtakatifu. Tutakuta kwamba Roho Mtakatifu kwa kweli ni roho ya Kristo na sio nafsi ya tatu fulani iliyo huru milele ikiwepo ya uungu mbali na nafsi ya Kristo. Nisomee hapo muhtasari,
Naam, muhtasari. Kristo ni kivuli kibainishi katika historia ya Israeli na matukio ya watu wa Agano la Kale. Yalitumika kama vivuli vya mibaraka na hukumu ambazo zinaingoja jamii yote ya wanadamu wakati atakaporudi mara ya pili. 2. Kristo na huduma yake vimeashiriwa katika patakatifu pa Agano la Kale na huduma zake. Na mambo haya yanatumika kama picha ya ukweli wa huduma yake duniani na pia mbinguni, ambako ndiko kielezo kilitolewa.
ambako ndiko kielelezo kilitolewa.
Naam.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 986. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Hiyo ni Ellen G. White juu ya ukweli wa leo. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani Wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena. Mungu akubariki mpaka kesho utakapokutana na kuendelea na somo jingine. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo hili mpaka kumaliza. Tunaomba ukazidi kutulinda tukaweze kupata maana hizi ambazo zimefichika na kweli za milele, na tukaweze kuzifanyia kazi ili tubadilike kwa kukutazama. Yaani maisha ya dhambi yakome kabisa, dhambi isitamkwe kwetu. Utulinde ili tukaweze kuishi maisha matakatifu na kukungoja utakapokuja ili uweze kutubadilisha. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.